Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Mtume na Nabii Mwasha kwa huduma ya Ufunuo wa Kristo na Kanisa la Miujiza. Leo niko mbele yako specifically kwa ajili ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa hiyo nimekuja mbele yako kama Nabii Mwasha au nabii wa rufaa. Najua wengi watasema kwa nini unasema nabii wa rufaa? Hapo mbeleni nitafungua mlango wa maswali. Lakini point kubwa ambayo nimekuja nayo leo ni kwa ajili ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na watu wengi hawajui jina la huu mwaka, lakini Mungu ameniambia niwaambie kwamba mwaka huu unaitwa mwaka wa moto. Mwaka wa moto, kwamba 2023 ni mwaka wa moto. Sasa kwamba 2023 ni mwaka wa moto. Kwa hiyo sasa kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu amenipa mimi kama nabii wa rufaa. Unajua manabii wako wengi, lakini neema ambayo mimi nimepewa nabii wa rufaa. Kama kuna hospitali iko ya rufaa, kama kuna mahakama iko ya rufaa, na hata kama kwa manabii kuna manabii wa rufaa. Sasa mimi kipengele ambacho Mungu amenipa ni kipengele cha kutangaza mwaka wa Bwana. Mwaka ambao mimi natangaza katika ulimwengu wa roho ndio ambao una declare demarcation, au ndio mwisho, ndio rufaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliniambia kwamba huu unaitwa mwaka wa moto. Kwa nini? Kwa sababu mwaka jana aliniambia ni mwaka wa ukuta. Na nimekuwa nikitangaza mwaka wa Bwana kwa muda mrefu toka 2020 nilisema ni mwaka wa kugusa pindo la vazi lake. 2021 nikasema ni mwaka wa kioo, na tukaona mabadiliko, wanawake wengi wakawa viongozi. 20 ilikuwa ni mwaka wa kugusa pindo la vazi lake, tukaona watu wagusa pindo la vazi lake wakipona. 22 ukawa ni mwaka wa ukuta. Lakini huu 2023 ni mwaka wa moto. Na nataka tu nikwambie kwamba katika ulimwengu wa roho 2022 bado haujaisha. Sema tu tumebadilisha nini kalenda, lakini uhalisia huu mwaka kuisha ni mwaka huu mwezi wa 5. Kwa nini? Kwa sababu dunia itaenda kupitia kipindi kigumu ndani ya miezi minne ya kwanza ya mwaka, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 4. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo Roho wa Mungu tu amenipa kwamba mwaka jana aliniambia kwamba huu mwaka 2022 kwamba ni mwaka wa ukuta, lakini huu 23 ni mwaka wa moto. Kwa hiyo ambacho nataka ufahamu kwamba haya ambayo unayaona matetemeko, haya ambayo unayaona bado hujaona kile ambacho unataka kuona. Kuna mambo magumu sana ambayo yanakuja mbele, ambao dawa ya moto ni moto. Unajua kuna msemo ambao wanasema watu wa misitu kwamba ukiwa umewasha moto kule, ili kuzuia huu moto mwingine lazima uwashe moto. Na tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu ni moto. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni vyema ukajiwashia binafsi moto wa familia yako, moto wa nchi yako, hata moto wa dunia. Ndio maana niko mbele yako leo kukwambia hivi, dunia sasa hivi ipo kwenye tanuru. We hapo ulipo upo kwenye tanuru. Kwa hiyo ninachokuomba sasa utege masikio ili usikie hii miezi minne ya kwanza ya mwaka ikoje. Ndio nataka sasa nikusomee ili ujue miezi minne ya mwaka wa moto. Okay. Kwenye Facebook page yangu nilitoa nabii kwenye Facebook page ya Mtume na Nabii Mwasha, nikaandika miezi 12 ya 2023 itakavyokuwa rohoni, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Tunaanza mwezi wa kwanza ni mwezi wa kupokea moto wa Mungu kama jibu kwenye maswali magumu. Kuna maswali mengine magumu bila moto wa Mungu huwezi kujibu. Kama Elia ilibidi awe na moto wa jibu la bahari. Unabii, mwezi wa kwanza niliona roho ya Yezebeli iliinuka mwezi wa kwanza na kusumbua kanisa, manabii wengi, dunia. Roho hii ilitesa makanisa, yalipita kwenye moto mkali na udhia mkubwa, skendo nyingi za watumishi zilizoharibu kazi na huduma zao. Ila ndani ya mwezi huo huo niliona utawala wa mwanamke Yezebeli kwenye nchi ulianza kutikisika na kushika moto. Ushauri wa kinabii. Kwenye kila unabii ambao nautoa lazima niweke na ushauri. Ushauri wa kinabii, omba Mungu akupe moto binafsi wa kupambana na Yezebeli na Baali ili usikate tamaa. Naona watumishi wengi wakikimbia huduma na kuacha huduma kwa sababu ya vitisho. Kiufupi, mwezi wa kwanza utakuwa ni vitisho, ila uko moto wa Mungu wa utisho. Kwa hiyo umeona mwezi wa kwanza ni mwezi wa kupokea moto wa Mungu kama jibu. Sasa mwezi huu wa pili ambao mmeona majanga mengi, Mungu aliniambia mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa kupokea moto wa hukumu ya Mungu juu ya mifumo onezi Ya ulimwengu na dunia. Watu walioonea watu ni mwezi wao wa kushughulikiwa na Mungu. Andika majina ya watu waliokuonea kama unawajua na hata kama huwajui. Habari njema ni kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuondolewa maonevu. Unabii. Umeona hapa naelezea mwezi wa kwanza nini napenda kupa unabii. Unabii wa mwezi wa pili, niliona uonevu mkubwa sana kwenye TV zote duniani. Niliona habari za uonevu sijawahi kuona. Ilipofika tarehe 15 mpaka tarehe 20 sikuona tena. Hao walionea watu walikufa, wengine waliugua. Ni mwezi wa yatima na wajane kulipwa haki yao na Mungu. Ushauri wa kinabii, omba toba, moto wa Yesu kwa waliokuonea, kama familia, kama mtu binafsi, hata kama taifa na dunia. Sasa mwezi wa tatu na wa nne ni mwezi wa kupokea moto wa hifadhi ya Roho Mtakatifu. Unabii wa mwezi wa tatu na wa nne. Hii miezi niliona uharibifu mkubwa uliopelekea uhaba mkubwa duniani wa chakula. Niliona ukame mkuu, mwezi ambao mafuta yalitoweka, vitu vingi vilitoweka. Niliona majanga ya Misri wakati Mungu alipopiga mfumo Farao. Ni moto wa hukumu ya Mungu. Mtaona nzige wengi, mtaona huu mwezi wa tatu. Pia mtaona giza la ajabu juu ya dunia, vyura, kila aina ya uharibifu. Lengo la Mungu ni kugeuza falme za dunia, mvua za mawe, viongozi kufiwa, viongozi wa serikali kufiwa na watoto wao wakubwa kwa wadogo. Kilichompata Farao Misri wakati wa Musa kitawapata wafalme wa dunia na waovu. Ushauri wa kinabii, ombea kila eneo lako liwe Gosheni, weka akiba ya chakula, kaa mbali na dhambi, ingia ndani ya Yesu kama safina, jihifadhi ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huu mwezi wa tatu ni mwezi wa uhaba wa chakula, ni mwezi wa vurugu, ni mwezi kama alivyosema majanga wale ambao walikuwa maana Misri, mapigo, vyura, nzige, vurugu, nchi nyingi zingine zitavamiwa na nzige, vurugu, kama ambavyo mapigo yale 9 ya Misri utayaona. Mengine wanafahamu nzige, kuwashwa, vurugu utaona. Lakini mwezi wa 5 na wa 6 na kuendelea, nilisikia shangwe kuu ilitawala, ukame uliondoka, dawa za magonjwa sugu zilipatikana, wengi waliougua muda mrefu walipona. Dawa ya ukimwi ilipatikana mwezi huu. Maana yake magonjwa sugu, magonjwa sugu katika ulimwengu wa roho niliona, sio mwili. Niliona mpaka wanasayansi wakigundua dawa ya ukimwi katika huu mwezi wa 5 na wa 6. Malaika akaniambia mwaka mpya utaanza mwezi huu, vyote vilivyotesa na vilivyokutesa hutaviona. Nilisikia habari njema kila kona duniani. Malaika walifurahi, niliona wafanyakazi walifurahi sana. Mei Mosi, serikali nyingi zilizobeba mwezi sikuziona. Niliona haki. Ushauri wa kinabii, ombea nchi yako, jambo hili liwe la kudumu, sio amani ya muda. Kwa haya ni mambo 12 ambayo yanaenda kutokea katika miezi 12. Kwa hiyo angalia wewe katika jambo gani ambalo upo. Kwa hiyo nikuja mbele yako kuambia kwamba 2023 sio mwaka, ni moto. Kwa hiyo ni vyema ukakaa ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Ni vyema sana ukakaa ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine pia nilipewa na majina ya hii miezi. Nilipewa pia na majina ya miezi, majina mapya, majina 12 mapya ya miezi yalobeba unabii wa hatima ya miezi 12. Mwezi wa kwanza sikuona kama ni mwezi wa kwanza. Niliambiwa kalenda imebadilika, nikapewa majina mapya ya miezi. Nilipewa jina la kwanza Efata. Nikaambiwa unabii wa mwezi wa kwanza. Sasa huu unabii sio lazima utokee kama ulivyoandikwa, lakini hii miezi mtaiona haya majina. Na haya majina yana maana. Wa kwanza niliona Efata, unabii wa mwezi wa kwanza. Mungu aliniambia huu mwezi wa kwanza utaitwa mwezi wa Efata duniani kote. Mbingu zitakuwa wazi, utaona watumishi wakubwa waliofungua watu wakinyakuliwa, haswa wenye majina. Mbingu zitakuwa wazi sana kwa watu. Mambo mengi yaliyofungwa duniani yatafunguka. Mwezi wa moto kufungua utakuwa mkubwa, na pia moto kufunga. Ushauri wa kinabii, naona watumishi vijana wakiamka kuchukua nafasi Ya watumishi wakubwa, mitume wakubwa duniani waliofungua watu. Maana nimeona mitume wakuu wakiondoka. Omba rufaa wabaki au mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo ni mwezi wa kwanza kwa nimeona ni mwezi wa Efata. Mwezi wa pili naona mwezi wa Golgotha au Calvary. Unabii wa mwezi wa pili, Mungu aliniambia huu ni mwezi utaitwa Golgotha, na yote yaliyokutesa yataisha. Pia niliona watumishi waliogusa maisha. Sikia point. Huu mwezi wa pili, watumishi waliogusa maisha hasa ya vijana, na wenyewe walifungua mlango wakaondoka. Ila tuombe Mungu, Mungu atafanya mlango wasiondoke, tunaweza kusogeza. Ila ni mwezi Yesu, hasa wa pili, ni mwezi Yesu atausulubu ulimwengu kwa hukumu kali sana, haswa kwa tauni mpya na kali sana, mfano wake hakuna. Watatu ambao ndio tunauendea ni mwezi ambao unaitwa mwezi wa maji yaliyo hai. Mwezi wa tatu utaitwa mwezi wa maji yaliyo hai. Utaona uhai ukiachiliwa, maana mauti itakuwa kubwa kupitia mionzi mikali ya jua na mingine. Ila dawa ya kupona kwake ni kunywa maji. Watumishi waliobeba maji yaliyo hai, yani living waters. Watumishi waliobeba maji yaliyo hai wenye majina pia wataondoka. Ushauri wa kinabii, omba maji yaliyo hai yawe ndani yako, uepuke mauti ijayo. Mwezi wa nne utaitwa mwezi wa nyota ya Daudi au mjini mwa Daudi. Mwezi wa nyota ya Daudi au mwezi wa mjini mwa Daudi. Niliona mwezi huu utaitwa mwezi wa nyota ya Daudi. Niliona watumishi walio na nyota kubwa wakiondoka, haswa waliosaidia wahitaji. Pia niliona ahadi za Daudi zikitimia. Mungu aliniambia ni mwezi wa kuona na kuomba na kufunga na zaburi. Ushauri wa kinabii, omba na zaburi mwezi huu. Kuna moto wa majibu ya papo kwa papo ukiomba na zaburi. Mwezi wa nne huo. Wa tano, Shilo. Niliona mwezi wa tano ukiitwa mwezi Shilo. Maombi yalisikika hasa kwa wanawake ambao walikuwa na shida ya kupata watoto. Walishangilia na waombaji alisikia maombi ya watu. Niliambiwa niombee makanisa ya Shilo na wenye kauli mbiu hizi za Shilo. Niliona wakipunga mkono na waliokuwa nyuma yao wakiinuka duniani. Tuombe. Ushauri wa kinabii, ombea maaskofu waliobeba kauli mbiu za Shilo, naona wakinyakuliwa. Wa sita, mwezi wa Ebeneza. Mwezi wa sita, Mungu aliniambia ni mwezi wa lugha ya Ebeneza. Ilisikika duniani kote dhidi ya miezi mitano iliyopita ya mwaka 2023. Ushauri wa kinabii, muombe Mungu ufike mwezi wa Ebeneza, maana ukifika mwezi huu hutaona mauti tena na wengi wataishi muda mrefu. Kwa hiyo haya ni majina 12 ya miezi 12. Umeona nimekupa mambo 12 ambavyo yatakuwa na majina 12. Na baada ikifika tena mwezi wa sita nitakupa. Lakini umeona haya majina ndani yake kuna unabii wa viongozi mbalimbali wa dini na jinsi ambavyo Mungu atawachukua. Na umekaa kifumbo. Ukiangalia kuanzia mwezi wa Efata mpaka mwezi wa Ebeneza, kuna mwezi wa Shilo, kuna mwezi wa maji yaliyo hai ambao ni Living Waters, kuna mwezi wa Golgotha au Calvary. Ni umekaa katika mafumbo, lakini sio lazima uanze wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne au mpaka wa sita. Utaona ikitokea, yani utaona inawezekana isianze Efata, ikaanza vile, ikaanza vile, ikaanza vile, lakini lazima itatokea hichi ambacho nimekisema. Kwa hiyo ombea Mungu Efata iwe kwako, Calvary iwe kwako, Golgotha iwe kwako, maji yaliyo hai yawe kwako. Kwa maana nyingine, hawa watu au haya majina, hawa wenye haya mavazi, kwa sababu kumbuka nikwambie mwaka wa moto ni mwaka wa manabii wawili, mwaka wa Musa na mwaka wa Elia. Lakini lengo kuu la Mungu katika huu moto ambalo aliniambia hivi, anataka watu wageuke waone maono. Na akaniambia mwaka huu kuna watumishi wakubwa sana wa Mungu ambao watafungua mlango wa kuondoka. Na ndio maana nilipokuwa nasema haya majina, hii miezi yamebeba pia na majina ya watumishi wakubwa. Kwa hiyo kama wewe uko rohoni kusoma hii miezi ambayo majina ya hii miezi, utaona mambo ajabu sana. Kwa hiyo hasa hasa miezi hii minne ya kwanza ya mwaka sio miezi, ni moto. Maana Mungu aliniambia huu mwaka 2023 sio mwaka, ni moto. Tahadhari, 2023 sio mwaka, ni moto. Kwa sababu huu mwaka una sehemu mbili, kuna sehemu A na sehemu B. Lakini sehemu ambayo inaanza ni B, ambayo ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, ambao katika ulimwengu wa roho sasa hivi tuko kwenye 2022, lakini kikwazo kimebadilika.
Kipo moto. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho huu mwaka bado hujabadilika, bado katika kiroho ni 2022. Lakini kimwili ndio mnaona 23. Mwezi wa 5 ndio tunaingia kwenye 2023. Ndio itakuwa ni mwaka wa habari njema, wa moto wa habari njema. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye Yof na kuna Gof. Yof maana yake year of fire. Na ndio maana unaona kuanzia huu mwezi wa kwanza mara kimbunga Freddy, mara kimbunga Gabrieli, mara matetemeko, mara na bado hamjaona. Yako Mungu aliniambia kuna tetemeko lingine linakuja ambalo mwezi wa pili mwishoni na kuingia watatu hapo. Na kuna vimbunga vingine vinakuja hapo mwishoni. Huku nyuma sijasoma, lakini kuna vimbunga ambavyo pia vitakuja, vitapita kwa ajili ya kuondoa takataka zote na mabalaa yote. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu hii miezi ambayo tuko nayo hiyo ya kwanza na wanne ni wale tu ambao wako ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo acha nikuombee ndugu Mtanzania, wewe ambaye unaniangalia duniani kote. Ninapokuombea maombi ninaamini, kwa sababu roho imenibidi niwaite hawa waandishi. Kwa sababu gani? Ili niombe kwa ajili yako, kwa sababu nitakavyoomba moto wa Roho Mtakatifu utakufunika. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, naomba moto wako, maana umesema dawa ya moto ni moto. Huo ni msemo wa wanadamu, lakini pia ndani ya Roho Mtakatifu kuna moto. Mungu, naomba moto Roho Mtakatifu ukafunike dunia, ukafunike dunia na wale ambao wananisikiliza, hiyo katika ngazi ya familia, hiyo katika ngazi ya taifa. Roho Mtakatifu waingie ndani ya moto wako kama Shadrach, Meshach na Abednego. Manake Mungu aliniambia ni lazima waingie, kwa sababu haya ambayo yanatokea ni lazima yatokee, kwa sababu ni mwaka wa moto, ni mwaka wa moto, ni miezi minne ya moto, majanga ambayo hawajawahi kuona. Sio kwambie hii miezi minne ya kwanza utaona majanga ambayo hawajawahi kuona. Nimeona matetemeko manne makubwa, nimeona tetemeko lingine ambalo linakuja ambalo lina Richter scale ya 12.12, 12.12, lingine 10.8, makubwa sana ndani ya miezi minne. Baada ya miezi minne kuisha, Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo. Mungu abariki sana. Labda niruhusu pia maswali ya kwa mwaka huu. Ambacho ninasema ni kwamba kuna kitu nakiona katika ulimwengu wa roho. Ninaona Tanzania mpya sana, lakini tunatakiwa tumwombee Mama Samia kwa sababu Mama Samia iko neema juu yake. Lakini pia tuombe kwa ajili ya watoto wa viongozi na familia mbalimbali, kwa sababu ninaona wakichanua sana na wakistawi sana, na ninaona mafanikio sana kupitia serikali ya Tanzania, ninaona mafanikio pia kupitia serikali hii ya CCM. Kwa hiyo tuombee Mama Samia na pia tumpongeze sana pia kwa ajili ya kusaidia na kuongeza, kwa sababu pia nilitabiri kuhusiana na swala zima la mwezi wa Efata kwamba itakuwa ni mwezi wa kufunguliwa, na nampongeza Mama Samia kwa kuongeza boom la wanafunzi. Big up mama, hiyo kitu kikubwa sana amefanya, na ninaona neema kwake mbele, lakini tuendelee kuomba kwa sababu iko vita, lakini tutaomba, tutakemea. Amen. Kama nilivyokuambia, huu ni mwaka wa moto na watu wanatakiwa waingie kwenye moto, kwa sababu kiukweli mwaka wa moto ni mwaka wa majanga. Kwa hiyo huu mwaka kwa muda wa miezi minne patakuwa pana majanga yanayofuatana, na majanga ambayo yanakuwa mfululizo. Yaani inawezekana hata kesho pakawa pana janga hapa. Cha msingi ni kwamba upo kwenye moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ambacho kitakusaidia kuokoka na majanga ni ile moto wa Roho Mtakatifu. Kama haupo ndani ya moto wa Roho Mtakatifu, haya majanga utayaweza. Na majanga mengine itakuwa ni ngumu. Yaani sawa sawa na Shadrach, Meshach na Abednego, ilibidi waingie kwenye moto. Sasa wasije kuwa na Mungu ni ngumu sana. Na ndio maana mwaka huu jambo pekee ambalo nawaambia Watanzania wamgeukie nani? Mungu. Maanake Mungu ndio ambaye ataokoa na huo moto. Na pia naiambia dunia imgeukie nani? Mungu. Na ndio maana Musa alipoona moto alisema hivi, nitageuka nione maono haya. Na lengo la haya majanga yote nini? Mungu anaongea na dunia, Mungu anaongea na Uturuki, Mungu anaongea na nchi kwamba zimgeukie yeye, zianze kumwangalia yeye, ndio haya majanga yataisha. Kwa hiyo lengo la Mungu ni watu waokolewe. Na ndio maana unaona majanga. Lakini haya majanga mwisho wake ni mwezi wa 4. Yaani haya sasa hivi yanaendelea na mwezi huu unaokuja wa 3 ndio atakuwa makali. Kwa sababu kwanza kuna unabii wa mwisho, niliona tetemeko baya zaidi ambalo lina Richter scale ya 12.12. Unajua ni kubwa sana. Na nimeona mwezi wa tatu nimeona majanga makubwa, vifo, mauaji. Yaani nimeona mpaka nuclear bombs zikilipuka. Yaani niliona Mchina akitoka China na Marekani, niliona vita kubwa sana katika ulimwengu wa roho, niliona vitu vingi sana. Lakini pia Mungu aliniambia pia niombee East Africa, kwa sababu I saw a president waving his hand.
Niliona rais East Africa akipunga mkono wake. Sitaki kusema ni nchi gani, lakini I saw it na niliona kuanzia mwezi fulani mbele, lakini niliona pia. Lakini pia Roho wa Mungu aliniambia tuombe sana kwa ajili ya mataifa. Lakini pia tukiwa tunaombea hivyo, pia tukumbuke kuiombea na nchi yetu, tukumbuke pia kuombea na serikali yetu, tukumbuke pia kuombea na mama yetu anayetupenda Mama Samia. Na mimi nampongeza kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu kwa kuongezea boom. Mungu akubariki mama. Amen.